Usikuwe na stress if you can't remember. But I want you to remember it in a simple way. Okay? Copyright ni sheria ambayo inakusaidia kuprotect your work. From what? What is infringement? Ni vile naweza sema there is a criminal law that protects you. Kwamba nikiiba simu yako sahi, nitashikwa, si ndio? Copyright is the same thing. It is a law that helps you as an artist to protect yourself. Na hiyo sheria inasema kwamba wewe kama msanii, you have the right to decide kazi yangu itatumika vipi na nani. Okay? You also have a right to gain from your work. Sasa tuseme huyu kama rapper, ndio rap songs ziko, nizipende, alafu niseme nataka kuzitumia maybe one of your songs in this training. Copyright is simple, inasema kwamba I need to ask for your permission. Ni hivyo tu. Yeah? So ni sheria inakuprotect kama msanii, as a writer, whatever you write, it protects you. But it says you are the one who controls how your work is being used. In what sense? One, reproduction. Reproduction ni kureproduce, kutengeneza kopi zingine. If I want to make a copy of what she has, lazima niombe ruhusa. Kuna nyingine inaitwa communication to the public. Nimesikia nyimbo yako hiyo rap nzuri, nataka kuipeleka Baraka FM or whatever FM zenye ziko Mombasa. That is what they call communication to the public. Copyright inasema lazima utoe idhini kwangu. Sawa? Ingine inaitwa public performance. Yeah? Niseme niko na concert ama niko na crusade, naita watu waje, whether walipa ama wasilipe, but I'm performing publicly. Na nataka kutumia nyimbo zako ama zako. Copyright inasema lazima nipewe ruhusa na wewe msanii. Sawa? Nyingine inaitwa adaptation translation. Tuseme rap yako hiyo ni nzuri, nimeipenda, lakini iko kwenye lugha ya Kiswahili. Na nataka kuigeuza kuweka kwenye lugha ya Kizungu ama Kiluhya, nipelekee watu wangu huko bara. Tena copyright inasema lazima utoe idhini kwangu. Sawa? Kitu cha pili, lazima ile nyimbo ama ile poem ama whatever ile art ikitumika, iki earn pesa, then hizo pesa lazima ziingie mfukoni mwa yule msanii. Sawa? Cha tatu, sheria ya tatu pia ya copyright inasema wewe kama msanii utakubali vile ile nyimbo yako ama poem yako ama art yako inatumika ama ukatae. Tena wewe una ruhusa kusema hapana, kazi yangu isitumike vile. Yeah? Mumeona during campaigns pia politicians wakitumia nyimbo za watu. Mulisikia Sauti Sol wakilalamika last time kuhusu Azimio. Copyright inasema Sauti Sol kama msanii ndiye anaweza toa idhini ama akatae. Sawa?